Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Nimesikia wanazungumza sana kuhusu neno utu. Kiingereza maana yake dignity. Utu maana yake ni ujumla wa thamani ya ubinadamu wako. Ujumla wa thamani ya ubinadamu wako ndio utu. Usalama wa uhai wako, utu. Uhuru wako, utu. Uwezo wako wa kujitafutia kipato bila bughudha, bila kuonewa, bila kuzongwa, utu. Haki ya watoto wadogo kuyaona maisha baada ya miaka 5, utu. Haki ya kusimama hadharani na kutoa mawazo yako na kusikilizwa na viongozi, utu. Viongozi wanapaswa kuwasikiliza watu wakati wote. Ni kiashiria cha juu kabisa cha utu unaheshimiwa. Kiongozi anayezungumzia utu pasina kuwa na uhusiano na hayo niliyoyasema, huyo ama anabagaza na kubananga uhalisia wa neno utu, au kaamua tu kuwaburunganya na kutindinganya mambo. Kiongozi kama huyu hapaswi kupewa uhalali wa kuongoza. Tarehe 29 mimi Humphrey Polepole sitaonekana kwenye kituo chochote cha kupiga kura, kwa sababu hakuna uchaguzi, kuna kiini macho. Hata sasa kuna mikutano ya hadhara inafanyika, lakini si uchaguzi. Kwa hiyo kama watakwenda kwenye hichi kinachoitwa uchaguzi tarehe 29 bila ya kufanya mwafaka wa kitaifa na kuleta taifa pamoja, mimi tarehe 29 sitaonekana kwenye kituo chochote ili kuwanyima uhalali wa kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Na mtu yeyote mwenye mapenzi mema na mwenye hofu ya Mungu hatapoteza muda kutoa uhalali kwa mtu asiyeheshimu utu wa watu wetu wa Tanzania. Niko naendelea kuweka mambo sawa. Siku hizi zinazokuja tunakwenda kwenye masuala mahususi. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.